Utafiti wa kampuni ya Tifa unaonyesha kuwa asilimia 41 ya Wakenya wanaunga mkono kubanduliwa ofisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku asilimia 20 wakiunga mkono hoja hiyo kutoka eneo la kati anakotoka Gachagua. Kwa mujibu wa utafiti huu, Wakenya zaidi wanashabikia waziri wa usalama Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya naibu wa rais. Kamau Mwangi ana maelezo zaidi.
Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu kabla mswada wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua kujadiliwa kwa kina na kupigiwa kura bungeni, utafiti uliofanywa kati ya Wakenya umeonyesha kwamba asilimia 41 yao wanaunga mkono kubanduliwa kwake afisini. Kulingana na utafiti uliofanywa kati ya Oktoba 1 na Oktoba 4 mwezi huu na kampuni ya utafiti ya Tifa, pia unaonyesha kwamba asilimia 20 ya Wakenya wanaoishi eneo la Mlima Kenya wanaiunga mkono hoja hiyo ambayo imepingwa na asilimia 69 ya wakaazi wa eneo hili. Hata hivyo, maeneo mengine yameunga kubanduliwa kwa naibu rais kwa asilimia 47. Ikiwa hoja hii itapita bungeni, utafiti huu umeonyesha Wakenya wanakisia kwamba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anaongoza foleni atakayemrithi Gachagua na asilimia 37. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye kimya chake kwenye mjadala huu kimesikika, wanafuata foleni hii na asilimia 5 kila mmoja.
I don't know, it actually was another slide, whether the support he's getting on the mountain is because of his performance or just because that's where he comes from. It's probably a mixture for most people.
Majina mengine ambayo Wakenya wametaja kuwepo kwa uwezekano wa kumrithi Gachagua ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mwenzake kutoka Homa Bay Gladys Wanga kwa asilimia 3 na 2 mtawalia. Ikumbukwe kwamba Rais William Ruto amekuwa akipigia upatu swala la kuwa na naibu wa kike, gavana Waiguru ambaye amemaliza muhula wake kama mwenyekiti wa baraza la magavana hii leo, akitajwa sana kama mrithi wa Gachagua eneo la kati.
Huyo deputy mwenye mlichaguliwa na yeye akae hapo, kwa maana yeye ndio tulichagua, na huyo mwenye utawekelea ni wa kuwekelewa, si wa kuappoint. Unaweza mtoa wakati wowote.
Sisi tunajua tu Deputy President Rigathi Gachagua. Kama kuna mtu mwingine ambaye ametengewa, sisi tunasema kwamba hatuitaki, akae nayo, tungoje 2027.
Kaa Rigathi amefanya makosa, msamehe, mketi, muongee vizuri, msikizane, ndio nchi yetu nini iendelee mbele.
Na huku wabunge wanaotarajiwa kuijadili hoja ya kumbandua Gachagua kwa kina hiyo kesho wakitaja utendakazi wake kuwa hafifu, utafiti huu umeonyesha kwamba asilimia 34 tu ya Wakenya wamefurahishwa na utendakazi wa Gachagua kama naibu rais. Utendakazi wake hata hivyo umeonekana zaidi eneo analotoka la Mlima Kenya. Kati ya sababu walizotoa Wakenya za kumtaka Gachagua kubanduliwa afisini ni pamoja na ukabila, utendakazi hafifu, ufisadi pamoja na tofauti zake na rais, kati ya sababu zingine. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.